Ni elimu ya matumizi sahihi ya dawa za kuua wadudu wa shambani, ambapo kinara wa serikali ya wilaya Meatu mkoani Simiyu Fauzia Hamidu Ngatumbura ametangaza marufuku kwa wananchi kubadili matumizi ya dawa za pamba, akisema
Hizi dawa zimetengenezwa mahususi kwa ajili ya pamba na ni hatari kwa maisha ya binadamu kawaida. Utaona hata tunapopuliza hapa tunakuwa tumeweka barakoa, tumejifunika mwili na kadhalika. Sasa tusipeleke kwenye mahindi. Kwa kufanya hivyo, maana yake tunaenda kupeleka sumu ambayo itakuwa kwenye mahindi majumbani. Matokeo yake magonjwa ya ngozi hayaishi, sijui mapunye, wengine kansa zimekuwa nyingi, ni kwa sababu ya matumizi ya madawa yasiyozingatia utaratibu.
Kazi ya kichwa si kubeba mizigo, kazi ya kichwa ni kufikiri. Tuelewane hapa. Kwa hiyo hivi vitu ukijipanga vizuri, ukamsikiliza mkuu wa wilaya anavyoelekeza hapa, mumtii. Sio nyenye mkuu wa wilaya anapanda na kijana naye anapanda. Ndio ushauri, mimi sisukumi ndani. Mimi kazi yangu siku hizi ni kuchongea bila kubambikiza.
imeelezwa kuwa endapo matumizi ya elimu na teknolojia ya kilimo cha kileo itazingatiwa, uzalishaji wa pamba Tanzania unaweza kuwa juu zaidi ya mataifa ya Brazil, Argentina, Burkina Faso, Sudani, India na Amerika.
Unazungumza jambo la msingi sana. Kilimo ni utafiti. Wenzetu Misri kwa mfano au Sudani kwa mfano, ukienda Benin, hawa wenzetu hawa wote ninakutajia hawa, eka moja wanazalisha kilo zipatazo 2500.
Mimi napenda kuwashukuru mgeni rasmi uliyekaribia kwenye shamba langu kwa ajili ya kuichunguza kazi niliyoifanya. Nasema asanteni.
Kwa hiyo tuombe afisa kilimo wetu wa kata hii baadhi ya maeneo na yeye apite ili atoe hii elimu.
Sitatuma, Runinga ya East Africa,